Bwana, hali gani? Karibu. Hii ni Sinema Zetu HD channel namba 106 kupitia Azam TV, makao makuu ya Azam TV hapa Tabata, Dar es Salaam. Tunakaribisha leo ikiwa ni kipindi maalum kabisa kwa ajili ya watu maalum, nyinyi wapenda burudani wa Bongo Star Search. Ndicho ninachokukaribisha hivi sasa, msimu wa 16 Next Level Revolution. Tumeshafikia hatua ya 20 bora, tayari tumeshawapata washiriki na hao utakuja kuwafahamu hapa hapa leo, na ndicho ambacho kimetuleta hapa. Anaitwa Abu Yusuf ambaye nakukaribisha leo, sio mwenyeji sana lakini na mwenyeji yuko hapa, anaitwa Sofia Mgaza. Huyu ni mkuu wa chaneli ya sinema zetu ambapo tupo hapa hivi sasa. Sofia amekuja na mgeni wake maalum kabisa, naye si mwingine ni Madam Rita Paulsen, naye tuko naye hapa kwenye kutambulisha hawa washiriki wetu 20 ambao tayari nishakwambia leo ndio siku yao, tutakwenda kuwatambulisha hapa. Kama ambavyo nimekwambia, mkuu wa chaneli ya sinema zetu yuko hapa Sofia Mgaza, na mkurugenzi wa Benchmark Production ambao ni waandaaji wa Bongo Star Search ama BSS, Madam Rita naye yuko hapa. Nakumbuka Madam Rita wakati tunazunguka kipindi kile, wakati ulikuwa Ramadhani ule, akasema ataitwa Bi Hamida, lakini Ramadhani ikiisha yeye ataitwa Madam Rita. Sasa leo mmenipiga biti Madam Rita hamtaki.
Hatutaki Rira sisi.
Na Madam Sofia.
Ah, so ulisema Sofia. Mimi sio Sofia.
Na Madam Sofia.
Ah, Sofia. Rita.
Karibu sana, na utaratibu wetu hapo utakuwa ni mzuri kabisa ambao tumekuandalia hivi sasa. Utakwenda kuangalia washiriki wenyewe ambao nakwambia tutawatambulisha mmoja baada ya mwingine, alafu utakuwa na dakika zao mbili tu wanatuambia kwa nini wako hapa. Lakini kabla sijaenda kwa washiriki moja kwa moja, hivi sasa nisikie neno kutoka kwa mwenyeji wetu Sofia Mgaza ambaye yupo na mgeni wake Madam Rita ambaye wote wako hapa, na watuambie tu kwa ufupi kwa nini leo tuko hapa.
Okay. Naanza mimi eh? Okay, asante sana. Sisi ni kawaida tunaandaa maudhui ambayo yatawapa burudani wa Tanzania. Tunapenda kuwapa taarifa ya kila hatua ambayo tunakuwa tunaifikia, na kama mnakumbuka kwenye mkutano wa mwisho na waandishi wa habari tukiwa hapa tukitambulisha wale washiriki tuliowapata katika mikoa yote tuliyozunguka, tuliambia kwamba hatutakuwa tukiwanyima taarifa. Kila hatua kubwa ambayo tunaipiga tutakuwa tukirejea kwao tukiwaambia, kwa sababu wao ndo wanaosababisha Bongo Star Search iwepo, wao ndo wanasababisha mimi na wewe Abu pamoja na wengine wote hapa tuweze kutabasamu. Kwa hiyo siku ya leo ni siku muhimu, ni siku adhimu kwa wapenda burudani hapa Tanzania na Afrika Mashariki kuweza kuwafahamu wale vipenzi vyao. Unajua, wakati tukifanya auditions huko na wakati tukitambulisha ile top 50, watu walikuwa tayari wamekwisha tengeneza timu zao. Kuna watu walikuwa washasema mimi ni timu fulani, mimi ni timu fulani, lakini sasa tunasema unfortunately kuna wale ambao timu zao hazipo. Sawa, inabidi waanze kujenga sasa ule upenzi na timu nyingine mpya. Lakini kwa ufupi ni kwamba top 20 iliyopatikana ni top 20 hatari sana. Hatari sana. Mimi kuna wakati nikiwa nahudhuria zile live shows za kuwachuja washiriki, huwa nakaa namtazama Rita, namtazama Salama, namtazama Master, nasema ndio maana sisi sote hatukuwa majaji, kwa sababu kazi yao ni ngumu sana.
Ngumu kweli.
Vijana wanaweza sana. Naweza nikathubutu kusema kwamba Bongo Star Search msimu wa 16 ndio msimu bora sana kuwahi kutokea katika misimu yote iliyopita. Ushindani ni mkubwa sana. Rita atakuja azungumze hapa. Vijana wanaweza sana. Yaani kuna moment watu wana perform, goosebumps zinakutoka, yani you feel machozi yanakutiririka ya furaha, unasema oh my God, oh my God. Yani unasema natamani nisingekuwa mwandaaji, ningewadapti baadhi ya washiriki, ningewachukua baadhi ya washiriki, lakini ndo hivyo. Kiufupi wana talent za kipekee sana.
Sawa, sasa hapo hapo tushikilie kwanza maneno ya Sofia Mgaza ambayo amezungumza kwa uzuri kabisa hivi sasa. Maana tumezungumza tu kwamba tunawashiriki. Mimi nataka tukaribishwe sasa na washiriki. Mtu wa gitaa yuko hapa, amejiandaa, amejipanga. Sasa nataka utupe burudani kidogo. Mtu wa gitaa tupe kwanza vitu, tukaribishe kwamba tujione kwamba hii sasa ndio BSS yenyewe na hii ndio top 20 yenyewe. Karibu sana bwana, tupe burudani.
Baba, oh mama, narudi nyumbani leo, uko nilikotoka kuna mengi, nimewacha shida za fulani, ningeomba tuongee tuyamalize. Oh Baba, ninatamani hata leo tuongee mimi nawe. Oh Baba, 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 samahani kwa kile nimekosa, ninaomba nirudishe hali ya nyumbani, kweli ni mbaya, nitarekebisha hata mara moja.
Bwana. Ah! Sasa naelewa kwa nini Madam Sofia amesema hapa kwamba hii top 20 hatari sasa. Bwana hatari. Mimi ningeondoka pale kwenye ile seti la majaji. Ah, mimi ningenyanyuka. Siwezi kazi.
Ungenyanyuka uende wapi? Umwachie nani? Rita peke yake?
Siwezi kazi. Hawa wakali sana hawa. Bwana sawa, burudani hiyo sasa ndio inatuonyesha kwamba hii ni kwa nini tumeita Next Level Revolution, na tangu Bongo Star Search tunaingia Azam TV tulisema kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa ajabu sana kwenye vipaji. Na nisimalize hao maneno, tuko hapa na mwenyeji wetu kwa maana Benchmark Production.
Benchmark 360.
Yeah, 360. Yes, umekazia kabisa hapo.
Ndo maana yake lebo yenyewe.
360. Naam. Tuko na Madam Rita ambaye ni muasisi wa shindano hili la Bongo Star Search, na tutakwenda kumsikia naye akizungumzia hii top 20, lakini pia mashindano kwa ujumla tangu tumetoka mpaka hapa tulipo. Madam Rita, karibu.
Asante. Habari.
Salama.
Umependeza.
Shukrani.
Huyu hapa sijakuona kwa mavazi hayo. Kwa nakuona kama content fulani hivi chini kwa chini, eh?
Vitu vyangu. Vitu vyangu pia hivi.
Kumbe uko hivyo. Umetisha sana. Well, asante sana. Asanteni kwa kutukaribisha hapa kwa vijana wa kwa experience. Niliwaambia jana kwamba mtaenda kuona huko kipindi kinakorushwa mnakotokea pakoje. I'm very sure they're excited. They got a chance kuona kitu kama hichi. Ni mara chache sana. Kwa hiyo niseme ninawashukuru kwa hiyo gesture. Ulikuwa unasema unataka nikuelezee mashindano yamefikia wapi.
Naam.
It's been a long journey but a good one. Niwapongeze kwanza, niwashukuru sana majaji ambao tuko nao ambao walikuwa makini sana. Unaweza wakahisi watu labda hivi na vile, lakini majaji wamefanya kazi nzuri ikiwemo mie. Vitu vizuri vingi vinakuwaga ni kama unaona kuna miba, lakini hapa kuna tena something, you know, it's not always a smooth journey. Lakini wamefanya kazi nzuri hapa, tumefikia top 20. Nafikiri mtapata nafasi ya kuwasikia majina yao, wanatokea wapi na wana uwezo wa aina gani. Aha. Mara nyingi tukiwa tunaanza kama hivi kunakuwa kuna ile watu kuuza huruma, unaona lakini vitu vikitokea wakali wa BSS wale wa top 20 wakaanza kuonekana, kila mtu anasema yeah, kumbe walichokuwa nakitafuta ni hiki na sio kile. Sio, unanielewa? Kwa hiyo au mtu yote aliyefika top 20 ni mtu ambaye akionwa na manager yoyote, producer yoyote, ni hela. Sasa na yeye akijimarket vizuri akatumia hii exposure ambayo amepata kuonekana zaidi ya mara moja. Maana ukifika top 20 ina maana umeonekana sana. Kila region, many sorry, kila episode umo.
Yeah, yes.
It's not a joke.
Sahi.
Wasanii wengi wakubwa ambao wametoka wakupataga nafasi kama hiyo wa BSS wanapataga mpaka afanye video ndo aanze kuonekana. Sasa hii ni opportunity moja kali sana. Hao wote ni washindi wakitumia hii platform yao vizuri na exposure ambayo wamepata. Niseme hakuna online au Instagram page ambayo haina clip ya sisi. Ni washukuru pia na hao. Yani clip zetu iwe inasema hivi, iwe inasema hivi, lakini inasema Bongo Star Search Next Level Revolution le iko pale.
Bongo Star Search.
Whichever way it goes, hiyo inawapeleka mjini. Si ndio mambo ya kupelekana mjini? Ibadilishwe hivi, ibadilishwe vile, lakini source ni wapi? Source ni So si ni BSS ambayo iko Azam, si ndio? Kwa hiyo mimi niseme washiriki waliofika BSS sasa hivi tuko top 20. Tuna kambi yetu ambayo iko Ndege Beach, the JKT Mbweni. Hawa wote wametokea kambini, wanaishi beach. Wao wanaishi beach, hawa watoto wanaishi beach.
Hatari. Wana deserve lakini.
Watoto hao wanaishi beach, wanakuwa upepo wa bahari kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka usiku. Mpaka usiku wa manane. Beach si haiwezi yakahama, iko pale pale.
Haihami.
Kwa wale hawa yani akitoka tu nje kwenye balcony, maana wanakaa kwenye mavila. Usiku akasikia anataka kuimba, anatoka kwenye balcony, anaimba wa beach ile kule. Mpaka mtu wa Masaki anaweza kumsikia wakati yeye yuko Mbweni. You know what I mean? Wako huko.
Wako sehemu nzuri.
Wako sehemu. Kwa wakigeuka twiga yule pale. Hey, mbuni yule pale. Maana they live in there's a zoo next to where they live.
Hiyo next level.
Si ndio?
Nakubali.
Wewe acha tu ndugu yangu. Kwa hiyo hiyo ndo wako sasa session hiyo, na tunafanyia kama mazoezi. Nafikiri alikuja kwenye, tuko kwenye zile studio shows na nini. Tunafanya hiyo show yetu Next Level Revolution ambayo tunafanyia sehemu inaitwa Hard Pro. Hard Pro, hakuna studio kama Hard Pro nafikiri ya East Africa au Africa.
Yes. Kule Mbezi kule. Yeah.
Kwa hiyo experience ya kufanya kwenye ile studio, nafikiri sisi ndio wa kwanza kufanyia pale show kama that's where it belong. It's another level. Kama walivyosema, hii show ya mwaka huu ina vitu vingi vingi sana vingi ambavyo hatuwahi kuwa navyo. Kwanza kuolewa na Azam, kuolewa na sinema zetu.
Sinema zetu.
Naona sisi ni wake wa watu, usichezee.
Sinema zetu.
Hapo ukiongea hapo unaongea kwa utuo vizuri, umfurahishe mume.
Vizuri kabisa. Message ifike vizuri.
Message ifike vizuri.
Hiyo ni mabadiliko moja namba wapo, na ndio maana tukasema this is going to be next level. Everything we are doing tunaitengeneza, tukishajiita next level. Utaenda tena ufanye under level.
Hata siku moja.
Kwa hiyo kichwa inauma. Kwa hiyo wanakufanyia studio shows ambazo zitakapokuwa zilipo sasa hivi ni another level, karibu Alhamisi. Kwa hiyo washiriki wenyewe ni next level. Washiriki wote ambao wamefikia hii top 20 wote wana uwezo mkubwa sana. Na nafikiri kutokana na the branding of the show na nini, kila mtu ambaye alikuwa anajihisi yeye ni next level ameshiriki.
Sahihi kabisa.
Labda kabla hapo alikuwa anaona yeah, labda yeah, you know what I'm saying? Kwa kila mtu hapa aliyeshiriki, labda amewahi kushiriki au hajawahi kushiriki, ameona okay, hii ni ile level mimi ndio inanifaa.
Hajawahi kushiriki.
Na wote ni next level.
Na wakati huo tulikuwa tunawaambia kabisa vipaji HD kuzingatiwa. Na tumevizingatia.
Kila mtu hapa ni HD Pro Max HD kabisa, sijui nimechanganya madawa. Kwa hiyo ndio hivyo, online people walijitokeza vizuri sana. Tuna watu wa online. Mimi ningependa watu watajitambulisha wenyewe walishiriki vipi.
Yes.
Tuna watu wa online nao straight out. Unajua online hauwezi kusema rudia au nini. Kwa hiyo walikuwa ni either you like or you don't like. Lakini they came through. Tulipata videos kama 1000 na tulikaa karibu siku nzima tunaangalia, na tumepata kuna watu wa online hapa ambao walifanya vizuri tena vizuri sana, na ni one take. Unajua one take.
Yes, yes.
So tunao wako kambini. Niseme kitu gani kingine? Sasa hivi kuna mawazo ya finali ambayo tunataka iwe another level, labda sijui itakuwa on the sky, I'm not very sure. Kwa sababu hii tu where we are now, it's another level. So we are thinking of how the final gonna be, who is going to be the winner.
Finali itakuwaje?
Kichwa inauma kwa sababu
Kwanza hapa tu madam, tuibie siri kidogo, mmejipangaje kama majaji kwenda kujudge hii cream? Aisee, ni hatari sana.
sisi tena sisi ni OG. Haina mjadala.
Ila moya ya Abu ni kuibia siri. Hawa ni OG, ila kuna wakati wanachanganyikiwa hawa.
Wanachanganyikiwa.
Tumejipanga kugombana.
Kuna wakati wanakuwa wamegawanyikana makundi.
Sisi wote tumejipanga kugombana, tumejipanga kufukuza, tumejipanga kuchagua. All in all, everybody knows exactly what is needed. You know, uzuri ni kwamba yani we are real and stuff. Na ukija audience inaanza kuangalia watu. Unaona sasa hivi majaji yes tuna mata, lakini watazamaji wa sinema zetu pia wana mata.
Wana mata.
You know, so tunahakikisha kwamba majaji hao uliokuwa unaulizia, tunahakikisha kwamba tukisogeza mtu ameenda kwenye top 20 hakuna lawama.
Yes.
Yani wewe tunahakikisha kwamba Haya, mtasema lakini top 20 hiyo hapo.
Yep.
Haya, tunaweza hata tukasema waimbe tu, hakuna judge. Siku hizo hiyo siku za studio shows tunaweza tukaamua tukae kimya kwanza pale, hatujudge, tulishawapelekea pale pale ndani ya ile ukumbi wenyewe, mshindi mnamwona huyo huyo huyo, tunakaa kuangalia tu.
Huyu hapa.
Unajua Abu, wakati hawa vijana wanaperform, kuna wakati mwingine ukumbi mzima unasimama unacheza.
Yes.
Unasimama wote unacheza, yani unacheza kwa hisia. Basi huyu ni mshiriki au tayari ni star mkubwa? Mbona ana zile sifa za msanii mkubwa kabisa?
Platform.
Anaweza kunyanyua hadhira nzima ikasimama, ikaimba, ikacheza naye. Mimi mwenyewe nilishindwa kuvumilia.
Alhamisi sikosi. Mimi nikuhakikishie tu sikosi. Bwana, tumewasikia hapa mkuu wa chaneli ya sinema zetu Sofia Mgaza, lakini pia kwa ukubwa kabisa tumemsikia hapa mkurugenzi wa Benchmark 360 ambao ni waandaaji wa Bongo Star Search, Madam Rita, naye amezungumza kwa ukubwa wake pia kuhusiana na mashindano mazima tulikotoka mpaka hivi sasa tupo kwenye top 20 ama ile 20 bora. Na sasa kwa upekee kabisa sasa ile top 20 tunaanza kuisikiliza. Nitaanza na mtu wa gita kwanza. Utaniambia mzee wangu kwanza, jitambulishe jina lako, hiyo moja. Lakini pili, utaniambia umeshiriki kupitia njia gani, ulikuwa audition kama ni mkoa, sehemu gani, tutajie kama ni online, tutajie pia ulipotoka. Lakini tatu pia unaweza pia ukatuonyesha ukali wako na kwa nini unahisi kwamba huko hapa kwenye hii 20 bora. Wazungumza, ndio eneo lako la kujimwamua hili, jiachie, zungumza, wala hata usifikiri kuna mtu amekushika shati. Wewe jiachie, ndio eneo lako hili lenyewe la kuwaonyesha Watanzania na wale wote ambao sio Watanzania wanatufuatilia hivi sasa kupitia sinema zetu channel namba 106 kupitia Azam TV. Jitambulishe kama kawaida, maelekezo ni mengi ili usije ukasahau. Anza kwanza kujitambulisha, halafu twende vizuri.
Hello Africa, hello Tanzania. It's your boy Isaac Charles, ama wanapenda kuniita Zaxo Muafrika. Actually mimi nilishiriki kutoka Arusha, Sakina. So nafurahi sana kuwepo hapa. Shukrani sana kwa Bongo Star Search. Na shukrani sana kwa sinema zetu kwa hii time tulionayo. Bila kusahau shukuru mimi, najishukuru mimi kwa kuja kuonyesha kipaji changu. Yeah, maana nisingekuja then wasingeona. So actually mimi nafanya mziki unaitwa African Chanting, ambao ni African dramatic moment ambayo inakuwa inaelezea African stories tofauti tofauti, lakini tofauti na hapo pia nafanya some other songs tofauti tofauti. Hii ilikuwa ni dream, it's one of my dream, kuja kuonyesha kitu nilicho nacho, kuja kuonyesha Watanzania burudani, kuja kuonyesha Watanzania sauti nilionayo na mbwembwe kidogo nilizo nazo. So Watanzania, naomba muendelee kuangalia ili muendelee kuona kile ninachokiuza. Mimi nauza mziki, nauza hisia, nauza dance kidogo, nauza burudani kidogo. Kila kitu kitauzwa out of me. Kwa hiyo asante sana kwa kuendelea kuangalia na karibuni sana kwenye studio shows ili muendelee kuangalia session zangu zote ambazo nitakuwa natoa. Wengi mnaweza mkawa mnajiuliza kwamba huyu Zaki Mwafrika anamaanisha nini? Yani akisema Zaki Mwafrika. Actually mimi ni Mjaluo and kama Mjaka, nataka niwape kitu kidogo cha ujaka. Some kitu friend special special hivi, eh? So hii nyimbo inaitwa Kothbiro, means rain is coming. So the community ikutane pale and tufanye mazao moja mbili tatu, tupate hizo chakula, tupate energy kwa family zetu. So let's go with Kothbiro.
Kongo tatu na talent zilizopo, kuna musician,
Kerutho Kedara
kuna comedian, kuna dancers, kuna comedian.
Akothbiro
Tumeshasema
Kerutho Kedara
profile zao zitaonekana kipindi kinachofuata.
Ah yeah, yeah. Gerurutho Keda
Ase Zax unatisha sana.
Hawinja.
Uko vizuri. Sasa utanisaidia. Utanisaidia mic yako utaipass kwa dada pale, naye tutazungumza naye. Kama ulivyojinadi wewe, naye atafanya hivyo hivyo. Maelekezo ni yale yale tu.
Asante sana. Sawa sawa. Aha. Twende.
Toka ondoke ameniacha stori ya safari nikiwa na huzuni moyoni, sina wasiwasi na imani atarudi. Safari siyo kifo, Madam Rita. Uh-oh. Kwa majina mimi naitwa Feti Ferrari, ni mzaliwa wa Mbeya, lakini BSS nimeshiriki nikiwa Dar es Salaam. Unahitaji kuniona?
Yes.
Ya, mimi naitwa Feti Ferrari, ni mzaliwa wa Mbeya, ni Mnyakyusa, lakini nimeshiriki BSS msimu wa 16 nikiwa Dar es Salaam. Mimi nawapenda sana, naamini bila BSS msingenitizama. Lakini pia napenda mnipokee kwa vile mtakavyokuwa mnaniona. Nachoahidi nitawapa vitu vizuri ambavyo vijana wengi pengine hawezi kuviamini ama kuvifanya. Naahidi kuwa tofauti, lakini pia naomba mniangalie kwa makini Feti Ferrari inafanya kitu gani. Asanteni sana.
Feti Ferrari. Safi sana. Kwa ufupi kabisa umetutambulisha, lakini kabla hatujaenda kwa mshiriki anayefuata, nikumbushe tu kwamba washiriki tulionao hivi leo humu ndani kutoka Tanzania wapo washiriki 10, lakini kutoka Kenya wapo washiriki watatu na Uganda tuna washiriki wawili, huku Kongo tunao washiriki watatu ambao wako humu ndani, tutakwenda kuwatazama. Hiyo ndo listi ambayo ya watu ambao tuko nao hii leo kwenye utambulisho rasmi kabisa huu wa Bongo Star Search Top 20, ikiwa ni msimu wa 16 Next Level Revolution. Sasa tunakwenda kwa mshiriki anayefuata, naye hivyo hivyo kama maelekezo yalivyokuwa mwanzo, naye tukusikie. Naam, karibu.
Asante. Hello everyone. Hello the world. Hello Tanzania and hello East Africa. It's your girl Zamzam here, and I'm just so happy to be here. It's your girl Zamzam, you better run, baby. Dear young lady. Yeah. Yes, it's me, your girl, and I am from Nairobi. I am here on the Bongo Star Search, the next level revolution. I am loving every minute of it, every second. You have no idea. I come from Nairobi. I participated through the auditions in Nairobi. And napenda sana experience yangu hapa, kila kitu napenda Tanzania. Watanzania wamenionyesha ya kwamba they are amazing people in this world. Na pia nataka kushukuru sana Madam Rita for the opportunity of giving us this. Hatujawahi ona kitu kama hiki, tujawahi ona kabisa, and we just loving it. Thank you so much.
Asante sana kutoka Nairobi, Kenya. Mshiriki umemsikia hapo akizungumza, lakini nilikuwa najiandaa sasa kutafsiri, ila mwisho hapo ametia Kiswahili, mmemwelewa kwamba akishukuru watu wote, na nashukuru mpaka hivi sasa yuko hapa kwenye mashindano haya ikiwa ni 20 bora ya BSS Next Level Revolution. Shukran sana. Tuende kwa mshiriki anayefuata, jitambulishe kama kawaida, maelekezo ni yale yale.
Okay. Hello Tanzania, naitwa Nasra Khalid Abubakar ama Samarela kutoka Dodoma. Mimi ni mwimbaji mwenye ndoto ya kuingia kwenye mioyo ya watu. Hivyo naomba Watanzania muweze kunipokea na niko hapa kuwapa burudani iliyokuwa ni ya kweli kutoka kwangu mimi. Bella, wo, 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 acha nikupende. Oh, hata nikilialia machungu hayaishi, we umeondoka, sijui ulipo, nimekunywa bia nyingi sana.
Hatari. Nasra kutoka Dodoma. Ndio hivyo anamaliza kujitambulisha, ikiwa ni top 20 hii tuko nayo humu ndani leo, na twende kwa mshiriki anayefuata kama kawaida, maelekezo ni yale yale.
Hello Tanzania. Hello. Bonjour Tanzania. Bonjour à tous. Moi c'est Fia Bellamy. I'm from Congo. Nilifanya mashindano online and I'm happy to be here. I'm so happy. I said thank you, Madam Rita, for giving me this opportunity. It has been my dream anyway. So I'm a singer. I'm gonna sing something in Congo. Nalingi yo Congo, bana ya Congo, banyokoli yo Mboka na ngai, yeah. I promise to love you. I love Tanzania. So here I am, Fia Bellamy. Come to the audition this Thursday, next Thursday. Your vote, I will be so happy. I love you, Tanzania.
Tunakupenda pia, lakini nilikuwa nataka niulize swali. Kongo kuna mashindano kama haya kweli?
Kama haya? No.
No. Asante sana. Karibu sana. Tuende kwa mshiriki anayefuata.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Jina langu ninaitwa Pendo John, ninawapenda. Asante Madam Rita kwa kunipa nafasi kuli kawaida, na naomba Watanzania mnipokee. Asante.
Asante sana Pendo, hujatuambia umetoka mkoa gani, umeshiriki kupitia online ama umeshiriki kupitia nini?
Okay, ninatokea Arusha.
Yes.
Nime Sakina.
Sakina.
Yes.
Sasa karibu sana Pendo, na hao ndio washiriki wetu wa mwanzo ambao tuko nao. Nitawatoa hapo, nitawaleta washiriki wengine ambao watakuja pia kuzungumza nasi. Lakini kabla ya hapo, Madam Sophie, umewasikia washiriki wetu wa mwanzo ambao tumewaleta. Hiyo ni ile batch yetu ya kwanza. Sasa tutakwenda kwenye batch nyingine tutakayoikaribisha, lakini kwanza nataka hii kitu umeisikiaje mpaka hivi sasa? Yaani nilikuwa nakuona ni utulie hapo madam.
Mimi napenda muziki. Napenda muziki mzuri. Maana kuna muziki na muziki mzuri. Watu wanaimba, wengi wanaimba. Maana kila mtu anahisi anaimba, lakini kila siku wanasajiliwa wasanii wapya wanaimba. Lakini upi ni muziki mzuri? Mwenyewe utaona muziki mzuri uko kwa hawa vijana, na hawa vijana umesikia kidogo tu, wameimba nusu ya dakika, lakini unatamani waendelee. Hapa wameimba wanatumia maiki za kawaida tu za studio. Sasa fikiria unawasikia wakiwa wanaimba kwenye kuna band, alafu kuna back vocal, alafu yani studio imejaa. Mungu wangu, unafikiria ni nini?
Hatari.
Kwa hiyo yani hii kweli ni next level revolution. Vijana wameimba kweli kweli, na kama mkuu wa chaneli ya Aza, ya sinema zetu, lakini kama wana Azam Media Limited lazima tutoe pongezi kubwa sana kwa Rita Paulsen pamoja na jopo lake, kwa sababu ile voice projection unayoisikia kwa vijana sasa hivi sio ile tulioisikia kwenye auditions.
Next level revolution. No.
Ina maana wamewanacha vizuri kweli kweli, wamewapika wakapikika, wamewapa trainings za kutosha.
No.
Sasa hivi unasikia sauti inatoka mpaka kuna wakati yani na mimi nakuwa najiimbisha, nasema naomba Mungu sauti yangu isije ikatoka, maana inaweza nikaribu huko. Kwa hiyo yani mambo ni mazuri, wameperform to the maximum.
Hatari sana. Sasa shukran Sofia Mgaza, mkuu wa chaneli ya sinema zetu.
Yes.
Na hivi sasa tuna batch nyingine ya washiriki ambao tumeileta hapa, na hawa ni wale wale wa 20 bora ambao tumewatambulisha na tumesema kila mmoja atapata nafasi ya kuzungumza. Tutaanza hapo na mshiriki wa kule kabisa mwanzo, utachukua mic, utajitambulisha. Nadhani maelekezo uliyasikia mwanzo. Jinadi, sasa huu ni uwanja wako mwenyewe, karibu.
Hii ni Bongo Star Search Season 16. Tupo Azam TV, yeah. Sinema zetu. Asante sana. Hello East Africa, hello Tanzania, hello Africa. Kwa majina naitwa Joshua Guli, nimetokea Kongo, leo niko Tanzania na nafurahi sana kuwa hapa. Kwa hiyo nakuahidi kukupa burudani nzuri sana, kukupa kumbukumbu nzuri sana, ndio maana nakuomba unipokee kwa moyo wako, kwa sababu niko hapa kwa ajili yako. Asante sana.
Bwana, umekinyosha Kiswahili. Hem, kwanza siri ya mafanikio yako kwenye Kiswahili ilikuwaje kwanza?
Kiukweli mimi katika shabaha nyingine, lakini nimekuja kujifunza pia Kiswahili kwa sababu napenda sana Kiswahili cha Tanzania.
Oh, safi sana.
Ndio. Asante.
Sasa shukran, karibu mshiriki anayefuata pia una dakika zako mbili kabisa za kujimwaga mwaga hapa, za kujimwaya mwaya.
Okay. Mambo vipi Tanzania, mambo vipi sinema zetu? Kwa majina naitwa Jebon Patrick. Jina la kazi sasa naitwa Mr. wa Drama. Mimi ni comedian, nishiriki mashindano ya BSS kutoka Mbeya, na niseme tu asante Madam Rita. Usingenichukua Mbeya mpaka sasa hivi ningekuwa nachoma mahindi. Nashukuru. Tajiri na maskini utofauti wao ni mdogo tu. Tajiri ungemuuliza kwamba labda nikikupa hii milioni 50 utafanyia nini? Atakwambia mimi nita invest kwenye makampuni, kufungua biashara. Unaona kabisa kwamba huyu mtu ana majibu mazuri, lakini mfano mimi nikishinda hii milioni 50 ya Madam Rita nitachanganyikiwa.
Yani Sinza patakuwa pango. Asanteni sana.
Hatari sana. Karibu mshiriki anayefuata pia, nafasi yako.
Ni mbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Hello, mambo vipi? Naitwa Agnes, ni mshiriki kutoka Mwanza. Namshukuru Mungu kwa level niliyofika. Nimefika top 20 nikiwa mwenyewe. Kama baraka niliyopewa na Madam Salama, nimebeba maziwa ya Mwanza na nitayabeba. Naomba muendelee kunipigia kura na muendelee kunipenda na naamini nitafanya kitu kizuri.
Sawa sawa. Mi mara nyingi nikikusikia unaimba gospel. Wewe ni mwimbaji wa gospel?
Napenda kuimba gospel.
Aha.
Napenda sana.
Sawa. Vizuri sana. Sawa, tutakwenda kwa mshiriki anayefuata bila shaka is from Uganda. Welcome. You have 2 minutes to sell yourself. This is your home.
And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. Yes, hello everyone. Hello the world. Hello Tanzania. Habari. Yes, I'm so happy to be here. My name is Bella. I come from Uganda. Actually, even from Rwanda. I'm in Rwanda, but then I study and live in Uganda. Yes, I'm so happy to be in this place. First of all, I thank God who brought me here. This has actually been my dream. Thank you, madam. I love you so, so, so much.
I love you too. Thank you.
Yeah, not even that. She's so beautiful. I really admire you so much.
Thank you.
Yes, Tanzanians, we are here for the next level revolution, and we are going to do our best. Tunawapenda sana. Yes, they've loved us.
Tunakupenda pia.
They're so good, and we are so happy to be in your country, and we are hoping for the best. Let the music speak.
Let the music speak.
Thank you.
Nimependa hiyo. Nimependa hiyo. East Africa Connect, umesikia anatoka Rwanda lakini pia ni mshiriki kutoka Uganda. Kwa hiyo unaona kuna Rwanda, Uganda. Hii East Africa na Connect na sasa iko Tanzania, tuna Congo DR wapo humu ndani, lakini pia tuna mshiriki mwingine from Uganda. Welcome.
Thank you. Mambo vipi, Tanzania. My name is Praise, Praise Wisdom.
Poa.
I'm from Uganda. I'm very happy to be here. I'm very honored and humbled. I used to see these competitions later. I used to see them and I used to tell my dad, "Daddy, I really want to go to those competitions."
Yes.
But then by the time we saw them, I think they were already in the competitions. So this year I told Daddy, "Please, you're going to take me." So we went to Kenya. I auditioned from Kenya. And luckily, I really want to thank Madam Rita. I want to thank Bongo Star Search for giving me this opportunity to come and participate in these competitions. I'm very humbled, very honored, very happy. Thank you so much. Nakupenda Tanzania. Nakupenda everyone. Yes. So Tanzanians, I'm very happy because Tanzanians welcomed us very well. Please vote for me. I'll be very humbled because I really love Tanzania in general. Yeah, so
You have a special chance here to talk to your daddy straight. I know he's watching right now.
Yeah, everyone is watching in Uganda. I love you so much. I love you, Daddy. I love you, Mommy. My little sisters. I got you. I'm going to make you proud.
Okay, thank you. So tunakwenda kwa mshiriki anayefuata. Shukran sana. Okay.
Anything. Anything, even in Luganda.
Yes, Mama, we just want to project the voice.
All right.
Kanyembe nyimuse erinnya lyo Yesu Mukama, bw'otolinze nandibadde ntya na bino na bino byonna Mukama binnuma bitwale abalabe bange banzijeko olukongolo.
Thank you.
Thank you.
Abu, unajua Rita alikuwa anaimba naye.
Alikuwa anaimba na Huu ni wimbo gani ule, Madam Rita?
Anajua wimbo Rita.
Ah, wimbo.
Ni wimbo tu.
Ni wimbo wa is it gospel? It's gospel and sing it in church.
Okay. Tutapata nafasi yako madam, nayo utatuimbia kwa wakati wako.
Mimi naimbaga sana tu.
Tena kwa mshiriki anayefuata pia, baada ya kumalizana na mshiriki alitoka, jina lako na kama ambavyo walifanya wengine pia.
Asante. Kwa majina naitwa Sherida Zakaria, ni mshiriki kutoka Dar es Salaam. Kwanza ninayo furaha sana kufikia nafasi hii, namshukuru sana Mungu, naishukuru sana Bongo Star Search, asante sana mama kwa nafasi hii uliotupa vijana, ni nafasi nzuri sana. Mimi niliwahi kushiriki lakini sikufanikiwa kufika hatua hii. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofika nimefurahi sana, ninayo furaha sana kuingia katika 20 bora ya Bongo Star Search mwaka 2026. Mimi ni msanii wa Bongo Flava, naimba Bongo Flava, naimba taarabu, yani miziki yote. Yeah.
Hem, tupigie taarabu kwanza.
Okay. Anayejiamini apigi kelele, kijora cha buku mbili unajikuta mayele. Hizo heka heka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ila kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi kati ingia. Na waahidi burudani, karibuni sana.
Yo, hatari sana. Hatari sana.
Vitu vya madam, umeona madam? Umemwona? Vitu vyake vya kitangatanga.
Sawa shiriki, shukrani sana kwa muda wenu, na hivi sasa Madam Rita, zamu yako hivi sasa. Umeshawasikia washiriki wengine kwenye batch tuliokuwa nao hapa tukiwatambulisha. Najua unawafahamu vizuri tu na kwa upendeleo kabisa. Huwa kuna moment gani unazipata wakati huo ugumu wa kuwajaji hawa vijana wakali kama hawa? Wale moment zile tupe, huwa tunakuona muda mwingine, tupe sasa wewe kitu gani huwa kinazunguka kichwani kwako wakati huo yani?
Mimi napenda, unajua kitu nakuwa namuona ana kipaji, alafu nawaza, je, hii platform inamtosha? Yani nakuwa natamani kama hivi wote top 20 wote wawe washindi, maisha yao yabadilike. Kwa nakuwa naona kama okay, huyu anamshinda huyu, lakini huyu anamshinda huyu, anamshinda huyu, lakini wote wanaweza, and I cannot support all of them. You understand? Yani ningekuwa kwa uwezo wangu wote ningewagaia 50 50 50 50 au top 20. Kwa hiyo wakiwa wanaenda kutoka au yani pale wanapoambiwa yes, you have to go home, inaniumizaga sana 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 sana, kwa sababu mimi naamini mtu akipewa nafasi katika maisha, kila mtu ana deserve a chance. So nakuwa na najua ni kiasi gani wanataka hii nafasi, najua kiasi gani wana maisha magumu, unajua yani I feel them and I feel them, na hawa wangeweza kwenda kuwa wezi, wangeweza kwenda kujiuza, lakini wana imani na kitu walichonacho, na hicho kitu walichonacho kinaweza kuwabadilishia maisha yao, kwa sababu sasa hivi muziki ni ajira rasmi. Sasa nafasi ikatokea kama hivi, sasa ni mashindano. Sasa kwangu mimi ukiniuliza, ingekuwa inawezekana wote hawa mimi ni declare washindi BSS final tumemaliza
Kabisa.
Niliona Hata kipindi kilichopita pia ikabidi uchezeshe ile kadi yako ambayo huwa haipatikani mara nyingi.
Ingekuwa inawezekana. Ya kuwarudisha rudisha, lakini kadi
Ikabidi itumike ile kadi.
nacheza kadi, narudisha kadi, naleta kadi, yani, but I can't do it. Mimi kwanza ningeomba tuwe na support kubwa, tupate masponsa wengi ili angalau hata kama top 10 au whatever tuweze kuwa na mwendelezo wa kuwasupport hapa na pale, kwa sababu kipindi kikiisha mtu amepata, unakuwa kidogo tena ile kuendelea kuwa support inakuwa kidogo issue, lakini my dream is to support them because I know they can, all of hawa wote wanaweza kutoka kimziki.
Wao wanabebwa, naam.
Lakini slow but sure, iko siku Tanzania hii mtu atakayekuwa naimba yeyote yule atakuwa ametokea huko kwenye BSS.
Tutafika.
Watch it. Au Mungu ataniweka nitakuwa niko hai. Sio kwa vipaji tunavyoibua namna hii.
Inshallah. Inshallah.
Au vipi?
Sahihi.
Kwa washiriki ambao wamekuja hivi sasa ama bachi tulionao hivi sasa ina mkali wa saxophone ambaye tutakuja kumsikiliza kwanza akifanya yake kabla hajaanza kuzungumza. Karibu madam.
Chezea.
Bana, hatari sana. Hii ndio Next Level Revolution sasa. Ndio vipaji HD tulivyoona vizungumza na vimezingatiwa kiukweli. Hii ni bora isee. Ah, hatari. Sawa, twende hapo. Jitambulishe. Huu ni uwanja wako hivi sasa.
Hello Tanzania, hello Africa. Ninawasalimu ndugu yenu, mtoto wenu, rafiki yenu. Naitwa Sayuni Munisi. Ni mshiriki kutoka Dodoma ila nimetokea Pwani. Yeah. Mimi ni mwimbaji wa gospel music. Natamani mnipokee kwa jinsi nilivyo. Yeah, ninawapenda sana na nimepokea baraka kutoka kwa Madam Rita ya kwamba ananiombea nije kuwa mwimbaji mkubwa wa Injili.
Oh.
Ninamwomba Mungu aliye hai anisaidie iwe hivyo. Yeah.
Amin, amin.
Amen.
Mimi pia naimba. Nara na ra e narekele nareke lemo nara na ra e narekele nareke lemo. Nawapenda sana.
Asante.
Asante sana. Mshiriki anayefuata from Kenya, Tanzania, Nairobi. Wanasemaje Kanairo?
Wako poa. Hi guys, hi world, hi Tanzania. My name is Sweetney. I come from Mombasa, but I relocated to Nairobi for music. And I participated in Bongo Star Search in Nairobi audition. And I hope you guys receive me very well. I also speak Swahili, so naomba mnipokee vizuri. Mi naimba muziki yote. I'm a diverse singer. I sing Congolese songs, I sing Swahili songs and English. So for this one, I'll sing, yeah? Lelo makambo lobi makambo nalembi eh. Lelo bituma lobi koswana na baye eh. Na boy ko baby sonzoto na manzaka nalembi eh. Mario nalembi eh. Kene nayo na baye yo. Oh, thank you very much.
Asante sana. Wakati Sweetney anaimba nilikuwa namchungulia na namtazama kwa mbali kabisa msimamizi wetu wa kipindi hiki Berniki Kimiro alikuwa
Huku mpiga picha na katunzwa, ametunzwa kwa hewa na Remi mpiga picha.
anajikataa kataa kidogo hivi. Ametunzwa hapo nje. I say hatari sana Sweetney. Una shabiki yako hapo nje pembeni. Huyu anayefuata amekataa kuitwa Sofia, yeye anaitwa Sofia. Sofia. Hem, simama kwanza tuione hiyo outfit. Hautaondoka hivi hivi hatujaiona bwana. Sawa, karibu ujitambulishe kwa Watanzania. Ndo wakati wako huu. Pia unaweza ukakaa tu, haina shida.
Yeah. Yes, yo, my check 1 2 na wasalimu Kifaransa ni bonjour kutoka Mbeya mpaka East Zoo, na sio kurap tu, mimi wanapiga dikomfu. Kwa majina naitwa Sofia Benson aka Sofia. Yeah, karibuni sana jamani, nawapenda sana. Nimeshiriki Mbeya lakini mimi naishi Morogoro Mlimba. So jamani, muende kunifuatilia. Nadhani mnakiona ninachokifanya na mtaendelea kuona mambo makubwa. Hii ni vita ya panga kwa mawe, no matter what. Yeah.
Abu naomba.
Hii Sofa, huu Sofia wa jina lake hata kuzungumza.
Abu ni naombi. Abu ni naombi. Abu ni naombi.
Sofia. So, twende madam.
Kwa sababu ni wa jina langu kwa upekee naomba ile kombo ya rap na kuimba.
Ah, piga rap na kuimba.
Naomba ile kombo ya kurap na kuimba.
Okay.
Yes.
Ambayo niliipiga ile. Ring ring kila sana pokea simu, zinapigwa kwa fujo mpaka napata wazimu. Ring ring na zinatoka kila sehemu, nyingine za machizi na nyingine za madem. Cheki kodi jua bajeti, mwili unanukia maarufu ambayo haelezeki, na ukiona tunavaa mavyeni soma vyeni feki, ni wako kama tuko mtoni. Ah, na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa na niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi ndo unanijulia, hawana Kukuibia dia poa poa, ninaishi hapa.
Huyo ndo Sofia.
Huyo ndo Sofia.
Huyo ndo Safaya, yani
Fire.
Huyo ndo Sofia ambaye umemsikia hapo, yeye ana rap na kuimba, na huyo ndo rapper pekee kwenye ile grupu ambalo tuko nalo hapa, wa kike kabisa, yani kiupekee, yani ndo rapper wa kike ambaye tuko naye hapa, ndio rapper pekee ambaye ameingia kwenye top 20 ya Bongo Star Search ama BSS msimu huu wa 16 ama mwaka wenyewe wa 16 season 16.
Wa kike tena, eh?
Na tunamaliza hapa sasa, na huyu ni moja kati ya watu washiriki ambao wakati tumewafuata hupo walipokuwa, atajitambulisha alipotoka, lakini moja kati ya judge alimfurahisha ile style yake ya nywele, lakini ameibadilisha sasa hivi. Atatuambia kwa nini kabadilisha style ya nywele. Karibu kutoka Nairobi, Kenya.
Badilisha kila siku.
Jitambulishe alafu utatuambia.
Leo silali, ni kukesha mitungi na washa na choma, tena sijali yamewashinda yao yetu wataweza. Leo silali, ni kukesha mitungi na washa na choma, tena sijali yamewashinda yao yetu wataweza. Wagwan wagwan Tanzania.
Watati. Watatupenda.
Watati, watatupenda, orefari puliza
Tatupenda. Liza Kipenga.
Yaani
kipenga.
ulitaka kujitambulisha kabla watatii? Tusingekubali.
Haiwezekani.
Wagwan Tanzania, it's your boy Jambia, nimetoka Nairobi. Thank you BSS, thank you Madam Rita, thank you Sinema Zetu, thank you Azam kwa kutuleta hapa. Fans wangu wa Tanzania, fans wangu wa Africa, fans wangu wa Nairobi, tuendelee kupush, muendelee kunisupport. I promise sitawaangusha, nimewaahidi. Wenye walikuwa wanataka sana nywele yenye nilikuwa nayo last season, hiyo siachili, narudisha. Hii ilikuwa tu ya kushikilia shikilia nywele kidogo. Inarudi, inarudi. Ukiniona tena utaniona tena na hiyo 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 nywele tu, si ndio? Thank you, thank you, thank you, thank you. Again, once again, thank you Madam Rita, thank you Azam.
Sawa.
Jambia, unaionaje kwanza Dar es Salaam?
Da, da, da. That's all I can say. Da.
Da. Sawa, shukrani sana. Hao ilikuwa ni batch yetu ya mwisho kabisa ya washiriki hawa ambao tumewatazama hapa. Kuna comedian amepita, lakini wanaoimba pia, lakini pia bado kuna washiriki wawili ambao wenyewe tu watakuwa na wana utambulisho tofauti kidogo. Utambulisho wao utakuwa tofauti kidogo. Lakini madam, mpaka hapa sasa, Madam Sofia, umeona washiriki. Kuna jambo gani hapa nataka kuzungumza kwanza mpaka baada ya hao uliowaona hivi sasa, wa kuimba, wa kuchana, kuna comedian pia tumemwona mmoja hapa na dancers nao wamekuja wamesogea hapa, lakini kabla tujazungumza nao nataka tuzungumze na ile kundi ambalo limetoka hivi sasa. Madam, feeling yako iko vipi?
Napata hisia za kipekee, napata mguso wa kipekee sana. Nazidi kuyaona haya mashindano yakizidi kushika kasi kwa namna ya kipekee sana. Lakini pia napata hali ya kuonea huruma majaji, kwa sababu kichwani mwangu najiuliza kwenye wale washindani ambao yuko peke yake. Sawa, kuna huyu mshiriki anafanya comedy, yuko peke yake, anajajiwa vipi? Kama akiwa anachekesha tu robo afu wengine hawacheki au anafanya vizuri, unajua ushindani unatakiwa uwe na watu wawili. Sasa huyu ni mmoja.
Amekongoka, ameendelea kushinda.
Aha.
Na anaweza siku hiyo asituchekeshe ndo go home.
Hata kama kamkia pabaya.
Si ndio? Si ndio mambo ya mashindano.
Anatakiwa bwana anaamka vizuri kila siku, ombe Mungu amke vizuri.
Mpaka amefikia hapo si mchezo.
Mpaka amefikia hapo. Kwa sasa utaona Abu, ni mashindano ambayo yanamfanya kila mtu awe na hamu ya kutazama. Kila wiki hali inakuwaje, kila wiki mtu anashiriki vipi, ana perform vipi na nani anabaki. Na hakuna moment nzuri sana ambayo wengi tunawaiogopa, na mimi pia naiogopa, ndio maana sipendi mashindano, kama moment ya kutujua nani anatoka, nani anabaki.
Nani anabaki.
Baki performances zafanyika, wote wanacheza, wote wanaimba, wote wana manage stage, wote wanatoa sauti. Yani ukiona ile voice projection, stage management, yani unasema wow. Alafu unapata surprise, huyu anaondoka, huyu anabaki, huyu ameingia kwenye danger zone.
The best moment. Sasa kutoka hapa, imagine kwa hawa watu ambao wametoka kutambulishwa na kwa show ambazo wametoka kuziona, kuna washiriki lazima waende nyumbani. Na Rita anavyokuaga na roho nzuri huyu, wakati mwingine waga yani anashindwa afanye nini. Chozi tu linamtoka, lakini ndo washiriki inabidi waende.
Kweli.
Sawa, sasa hapa tuna dancers.
Yeah.
Ambao wanawakilisha pia kundi la madansa 15 ambao wana dance. Na hawa ni madansa pekee kwenye group ile la top 20 ambao tuko nao. Hawa wanaingia kama mtu mmoja. Kwa hiyo sio akasema hapo 15 afu unahitaji 20 bora. Ni mshiriki mmoja. Kwa hiyo hapa kuna wawakilishi wao tu, viongozi wa group. Utajitambulisha pia ni nani. Na sasa tutapata nafasi, maana nashikwa shati hapa na waandaaji wanasema hawa wanaondokaje hivi? Kwa hiyo uwanja wetu utakuwa hapa. Kwa hiyo nitajitambulisha alafu nitakuja tunamaliza hapa, tunafunga au vipi? Sawa, tutaanza na hapa mwenye outfit za nyeusi. Alafu tuambie jina lako pia, mpaka hapa mnafika, hali ilikuwa vipi na shughuli imekuwa vipi?
Okay. Kwa jina natambulika kama Simon, but as a artist name natambulika kama Macho Abakush. Yeah, that's my artist name. Yeah, I'm from Buza. Tokea Buza moja. Nafikiri washiriki wanajua logo yetu, wanaifahamu vizuri sana. Okay. Television from Buza moja. Yeah.
Group lenu linaitwa?
Television.
Television.
Yeah.
Ase hatari.
From Buza moja.
Kutoka Buza moja.
Yeah.
Sawa. Tuende mshiriki anayefuata pia kwenye group hilo la Television.
This is
Television from Buza moja.
This is
Television from Buza moja.
Yeah, shukran sana. Kwa majina naitwa Haidari, ni mshiriki kutoka Dar es Salaam. Kwanza nafurahi kwa kupata nafasi hii. Kwanza tunamshukuru kwanza ni Madam Rita kwa sababu bila yeye Ya, naamini bila yeye sisi wote hapa tusingekuwepo kwenye nafasi hii.
Shika mic hivi. Yes.
Na pia tunashukuru Azam sinema zetu wote kwa ujumla kwa kutupa nafasi hii, kwa sababu sisi ni vijana na kama mnavyoona tuna watoto wengi ambao tunawamiliki. Wale watoto tukiwaacha, nyinyi mnajua ni wapi watapoenda. Kwa hiyo tunaomba support yenu, tunaomba mtushike pia mkono sisi kama watoto wenu tuweze kuwasaidia vijana kama wale, na kuna wengine wapo nyumbani. Naamini sio wale wale tu 15, kuna watu wengine wapo hata 100, sisi tupo radhi kukaa nao na kuweza kuwafundisha ili wasije kuingia kwenye mambo mabaya. Ndio maana tuna try kukaa nao na kuwalea, na sio tu kucheza, tunawafundisha hata the way ya kukaa, kuishi na watu, kumheshimu kila mtu na kuachana na mambo mabaya. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu na nyinyi mkiweza kutushika mkono, naamini wale watoto tutakuwa tumewasaidia na sisi wenyewe pia tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Shukrani sana Television I say.
Yeah.
Kama kuna jambo nataka kuongeza.
No, nitaka niweke tu logo. Wewe umesema television, nitaka niweke Buza moja.
Buza moja. Television.
Buza moja.
Hatari sana. Alafu mimi nikiwaambia Bongo Star Search mnaambia next level Revolution, au sio?
Revolution.
Sawa. Hivi sasa unajua dancers wakiwa wanazungumza mnaonekana kama maneno matupu. Sasa sijajua wimbo wao upo tayari. Yani hem tuambieni wale watoto wale ambao mnawaendesha, hem njoni tu. Njoo pita tu hivi, wewe jiachie tu studio, tunaonekana kote huko. Pita tu, pita tu. Mike utaniachia hapa.
Ongeeni shughuli yenu kwenye DSS, mambo mengine tutaongea baadaye. Okay. Hey, what you gonna do, how you got there, stuff.
Sawa, Television tumewasikia hapo wakizungumza, lakini unajua bana dancers maneno matupu huwa hayatoshi. Hem tuwaone kwanza Television wakifanya yao. Mimi simo.
Ah, this is your moment.
All I listen to is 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 yes, go hop, P, go hop, P, yes,
Iko ambacho umekiona kutoka kwa wawakilishi tu wa lile kundi la television kutoka Buza moja. Sasa Madam Sofia Gaza, mkuu wa chaneli ya sinema zetu ambao tuko hivi sasa. Je, msiondoke, kaeni tu hapo hapo. Relax kabisa. Nataka nifahamu kama una dakika, una sekunde 30 tu za kuzungumza chochote unachotaka, ni kwamba hiki lazima tukizungumze. Tunaweza tukakizungumza, alafu mimi nitawaita washiriki wangu wote 20 bora, tutakuja hapa juu na tutafanya jambo moja tu. Mimi nitasema Bongo Star Search, alafu utamaliza Next Level Revolution, alafu tunaondoka. Au mnasemaje wazee wangu? Tunaenda kule kwenye villa leo, mimi mgeni wenu. Sawa, Madam Sofia, karibu kwa neno la kufunga kabisa kutoka Azam Media kwa ujumla, na Madam Rita pia naye atakuwa na sekunde chache tu za kumaliza hapa.
Asante. Kubwa tunawaomba Watanzania, jamani Watanzania tunawaombeni sana. Hakikisheni mnatazama Bongo Star Search vipindi vyake kila siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tunawahakikishia kwamba kipindi utakachoona Jumamosi sicho utakachoona Jumapili, sicho utakachoona Ijumaa. Na tunawahakikishia kwamba kila kipindi ambacho kinaenda kinakuwa na maudhui tofauti, kinakuwa na ubora ulio juu zaidi ya wiki iliyopita. Kwa tunawaomba wale wasiokuwa na visimbuzi wahakikishe na visimbuzi vya Azam TV, wale ambao hawajalipia wahakikishe wanalipia, na siku si nyingi vipindi hivyo watavipata kwenye Azam TV Max, na huko kuna bonus nyingine ambayo tumewapa, tutaenda kuwawekea vile vitu vyote ambavyo hawajawahi kuviona popote vitaonekana kwenye Azam TV Max. Rita amesema kwa nini abaki na vitu vingi tu akae anavitazama tu yeye na watu wake. Hebu tutoe shukurani kwa Watanzania. Kwa tutawapa kama katibu kazuri tu rafiki sana ambako katawezesha kutazama hiyo package ambayo tumeisema. Jamani, Azam TV burudani kwa wote, vipaji HD kuzingatiwa. BSS Season 16 Next Level Revolution.
Next Level Revolution. Naam. Sawa, ni Madam Sofia huyo akimaliza hivyo na Madam Rita, pia neno lako kutoka Benchmark 360, waandaaji kabisa wa Bongo Star Search, tukiwa tunamaliza kabisa shughuli hii.
Mimi nataka tu niseme shukrani ziendee watazamaji. Bila wao sisi tunakuwa hatuna mteja. Kwa hiyo waendelea kuangalia na ni wasaidie washiriki wetu kuwanadi. Hamjaona bado hii dancing group ambao wanaitwa Buza Television?
Buza One.
Buza One. Bado hawaja, leo ilikuwa wajinadi. Sasa ninawanadi dakika moja, si hata dakika, sekunde.
Ndio.
Hamjaona vitu vya hawa bado. Industry ya dancing is going to see a revolution through these guys. Hamjaona bado waimbaji ambao wanaimba vizuri. Mmekuwa mnaona audition sijui nini nini. Now we are going to see revolution kwenye sound projection, stage management, professionalism as far as confidence is concerned, bado hamjaona. Watu ukianza kuona studio shows ambazo mtaziona, then you're gonna love us one day.
Wow.
Watazamaji, kaeni makini.
Madam Rita akimaliza hivyo, na mimi sasa kazi yangu iliyobaki hapa ni kuwakaribisha washiriki wote. Karibuni sana washiriki wote, welcome along hapa tuzungumze neno moja tu, wala sio maneno mengi. Njooni tu hapa mjimwage, studio ni kubwa kabisa hii, wote wanawaona hapa, karibuni. Wote tuingie hapa. Washiriki wote 20 bora hii ya Bongo Star Search ambao tulikuwa tunaizungumza hapa. Unaweza kusogea mpaka kule pia, nafasi bado ni kubwa, wote wanaonekana hapa, au sio? Yes, hii ndio 20 bora Bongo Star Search. Tusogee upande huu, warefu ama wale wafupi wakae mbele na warefu wanakaa nyuma ili tuonekane wote, au sio? Yes. Yeah, hiyo ndio 20 bora ya Bongo Star Search msimu wa 16 ama season 16 Next Level Revolution kupitia sinema zetu channel namba 106, sinema zetu HD, katika kisimbuzi chako cha Azam TV unaoipata kwa kupitia tu shilingi 12,000. Yani ukilipa 12,000 kwa mwezi unaipata sinema zetu inayopatikana pia kupitia Azam TV Max kiganjani kwako, lakini kupitia Android, kupitia iOS, kupitia Vida ama TV zile ma television zile smart TV zote unaipata Azam TV Max, na kiganjani kwako kwenye simu pia unaipata, na huko sinema zetu pia tupo, lakini kupitia YouTube channel ya Sinema Zetu, YouTube channel ya Bongo Star Search unavipata vipindi hivi vyote vya Bongo Star Search kwa msimu huu wa 16. Mimi ni Abu Yusuf ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunamaliza kipindi hiki maalum kabisa cha kuwatambulisha 20 bora ya Bongo Star Search ama season 16 ya BSS. Na hapa nawaambia tu Bongo Star Search Next Level Revolution. Bye bye.